Leo ilikuwa somo la mpera, majani ya mpera na mizizi yake, lakini kutoka asubuhi nilikuwa nimewapa majani ya mpapai na nikaona wameyachangamkia sana. Basi wacha tu nije na kipande hiki cha somo la papai, majani ya mpapai. Lakini ukipata nafasi tembelea Kadala Poultry Farm pale YouTube channel ukajifunze mengi zaidi, kwa sababu video ndefu tayari itakuwa iko pale. Tunaelewana? Haya majani ya mpapai ni tiba kubwa sana na ni nzuri kwa kuku. Kwa hiyo unapopata nafasi wakati haya majani kuku wako wapatie. Hapa unaona wengine wamelala, wameshashambulia sana. Hapa nimerudia kuwawekea mengine, lakini niliwapa mara ya kwanza, wameshashambulia sana. Majani haya yana vitamini A, B, C na E. Kwa hiyo yanamsaidia sana huyu kuku kupata vitamini. Kama hauna nafasi au kama hauna, au kama yani ukiona kwamba una sababu ya kununua vitamini ya dukani kwenye umri huu, kazana kuwapa majani. Majani are very rich in vitamins. Kwa hiyo wapatie majani ili kwamba aweze kuwasaidia. Lakini haya majani unavyowapatia kuku wako yanaenda kuwasaidia kuondoa magonjwa yale ya kuharahara, kuharisha harisha, ugonjwa wa matumbo matumbo. Utaona ukifululiza kuwapa haya majani kuku wako, kama walikuwa wanaharisha, wanaacha kuharisha. I'm sorry, sauti yangu sio nzuri leo, naumwa. Kwa hiyo tumia majani, jitume tu kutumia majani, warushie wanakula, warushie wanakula. Mimi toka asubuhi wamekuwa wakila majani leo na nafikiri nitaendelea hivyo. Lakini lengo langu leo ilikuwa nije na somo la majani ya mpera pamoja na mizizi yake. Haina shida, nitaileta kwa wakati mwingine. Haya majani pia yana fibers, si unaona wanavyodonoa? Wanakula sana haya majani. Yana fibers, nyuzi nyuzi ambazo zinaweza kuwasaidia kwenda kufanya mmeng'enyo wa chakula tumboni. Wanapokula kile chakula kama kimepinduka au kimewafanyia sijui nini huko tumboni, basi kinaenda kumsaidia kufanya ile digestion system inafanywa kwa urahisi. Lakini yana protini nyingi sana haya majani, kwa hiyo yanawaongezea protini kuku wako, yanaongeza uzalishaji. Kama kuku wako amefikia wakati wa kutaga pia yanaongezea uzalishaji. Lakini pia haya majani yanakusaidia wewe kupunguza bajeti ya kununua dawa za viwandani. Tunaelewana? Kwa urefu zaidi, karibu pale YouTube channel yetu utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu video ndefu ipo pale. Kwa mawasiliano tupigie simu yetu 0752 73 42 10. Yeah. Tupigie tuambie unapiga simu kutoka wapi, wewe ni nani na tukusaidie kitu gani. Karibu sana na tuendelee. Kadala Poultry Farm pale YouTube channel ndio utatupata. Ukifika pale usisahau kusubscribe. Ukikutana na tangazo pia tunakuomba ndugu yetu liache hilo tangazo lipite, alafu wewe uendelee kuenjoy video yako, sawa? Wapo watu wanasema madam huyu ukimuuliza maswali hata ajibu. Sio rahisi sana. Hata ungekuwa wewe sijui kama ungeweza. Unajua kwa siku nawasiliana na watu wangapi? Wananipigia watu wangapi? Ninawasaidia wangapi? Wewe unatakiwa tu uwe mvumilivu. Yaani usiwe tu mwepesi wa kuhukumu. Sawa? Alafu elimu ni ghali pia. Hilo usisahau. Elimu pia ni ghali. Kwa hiyo wewe kuwa mvumilivu, hizo ni moja ya gharama za elimu. Vumilia. Wakati wako ukifika pia utafikiwa, sawa? Love you so much.